Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10.
Anasemaje?
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Anasema yamkini ziko sauti za kila namna hapa duniani.
wala hakuna moja isiyo na maana.
Anasema wala hakuna hata sauti moja isiyo na maana. Hapo hapo Biblia inasema panazo sauti za kila namna hapa duniani zinazoingia kwenye masikio na kutoka, lakini kila sauti ina maana kwenye maisha ya mwanadamu. Aidha hiyo sauti inaweza kulenga kuharibu maisha yako ya kiroho, au aidha sauti hiyo inaweza kukuondoa katika mstari. Sauti hiyo inaweza ikaharibu kabisa mahusiano yako na Mungu. Ziko sauti mbalimbali. Unaweza ukawa umechaguliwa, lakini usijue sauti ya Mungu iliyokuchagua. Unanielewa vizuri? Ukimtazama Samueli wakati amelala usingizi, Samueli, Bwana alimuita mara ya kwanza, akamwambia Samueli, Samueli. Alipoamka akaona ni ndoto na akajua labda ameitwa na Heli. The Bible inasema akainuka kwenye kitanda akaelekea pale alikokuwa amelala mtumishi wa Mungu. Heli akamwambia, akamuita, akamwambia Heli, je, umeniita? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, je, umeniita? Alipoisikia sauti ya Mungu hakuitofautisha kwamba ni ya Mungu au ni ya Heli. Ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi siku hizi duniani. Wanapoitwa na Mungu hawajui kuwa Mungu amewaita. Wanajua wameitwa na mtu. Mnanielewa vizuri? Samueli akajua ameitwa na kuhani, akamwendea usiku, anamwambia kuhani, nimesikia unaniita wakati nimelala. Lakini kuhani akamwambia, sija kuita, nenda kalale. Akutambua sauti ya Mungu kwa majira yale, kwa sababu bado alikuwa ni mchanga wa kiroho. Tunapokuwa wachanga katika imani, tunashindwa kuelewa ni sauti gani ya Mungu inatuita kwenye maisha yetu. Ziko sauti nyingi, lakini kila sauti ina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaitwa mara ya pili tena, akaenda. Baba, nimesikia umeniita. Akamwambia, hapana, sijakuita, nenda kalale. Bado hajajua. Yawezekana uko mahali hapa Mungu amekuita mara ya kwanza hujasikia, amekuita mara ya pili hujasikia, na bado una maswali kichwani mwako. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana anataka kuleta namna akwambie ni vipi gani anaita, ili upate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wanaweza wakaitwa lakini wakasongwa na mambo ya dunia. Kuna watu wanaweza kuitwa wakajua ni sauti za watu zinawaita, kumbe ni sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu huja kwa upole. Ni hatari Kristo asijue sauti ya Mungu, ni hatari. Na kutokana tuijui sauti ya Mungu, tumepata sauti nyingi. Inaweza ikainuka sauti ndani ya nyumba yako inakwambia kuanzia leo sitaki kukuona kanisani. Na kwa sababu sauti ya Mungu hujawahi sikia, unamsikiliza mume kwa sababu ya sauti ile iliyoongea. Ndio maana Biblia inasema kila sauti ina maana. Inaweza ikaharibu kiroho chako, inaweza ikakusaidia kwenye hatua nyingine. Kuna watu wameiacha imani kwa sababu ya familia waliposikia sauti. Na kuna watu wameacha wokovu baada ya kuokoka tu, kikao kikakalika, kila sauti inaita. Kuanzia leo, kwa sababu umeacha imani, hatutakusaidia msaada wowote. Sasa ile sauti ile inapoenda Ikaingia masikioni mwako, ina uwezo ukipokea ikakaa, ina uwezo wa kubadilisha na kukufanya ukosane na Mungu wako na usisikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhara ya kutokusikia sauti ya Mungu. Hebu tuangalie katika Zaburi ya 41 na ule mstari wa 13. Laiti watu wangelisikiliza na Israeli wangeenenda katika njia zangu. Hapa tunaona neno la kwanza, kusikiliza. Kusikiliza nini? Sauti. Mungu anasema na Israeli kupitia sauti. Na ndio maana anasema laiti kama wangenisikiliza. Maana yake kuna sauti hapa unatakiwa kuisikiliza. Anasemaje? Israeli angenenda katika njia zangu. Kumbe ili kuenenda katika njia za Bwana, sharti la kwanza ni kusikiliza. Unasikiliza nini? Sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema ningewaazili adui zao kwa upesi. Kumbe adui kupata nafasi na kukupiga kwa muda mrefu ni kwa sababu hujaisikiliza sauti ya Mungu. Unahangaika kupambana na adui zako kwa sababu, na adui zako hawatoki kwa sababu hujasikia sauti ya Mungu. Ningewaaziri adui zao kwa upesi. Maana yake usingepata tabu kupambana na adui zako, kwa sababu mwenye vita yuko vitani. Sasa Mungu anashindwa kuingia vitani kwa sababu hujasikia sauti ya Mungu. Huenda umesikia sauti za watu, umesikia sauti ya mme wako, umesikia sauti ya mke wako, umesikia sauti ya watoto wako, umesikia sauti za majirani, umesikia sauti za marafiki kwamba kanisa lile halifai, usiende pale, hamna Mungu, na wewe umekaa hauendi. Umesikia sauti za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ningewaazili adui zao kwa upesi, ningewapiga adui zao kwa upesi kama wangelisikia sauti yangu. Anasema na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Manake watesi ni watu wabaya wanaosababisha matatizo kwa mwanadamu. Akasema na mkono wangu ningeugeuza. Manake Mungu akigeuza mkono, adui wanaanguka. Mungu akigeuza mkono, matatizo yanakukuta yanaondoka. Mungu akigeuza mkono, ugonjwa ulionao unapigwa na unakuachia. Kinachotofautisha Mungu asigeuze mkono ni kwa sababu hujasikia sauti ya Mungu. Sijui tunaelewana vizuri. Ni kwa sababu hujasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Anasemaje Mungu hapa? Anasema wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Naam, ningewalisha kwa unono na ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Ningewashibisha. Kuna nyumba ambayo hata wakipika kilo 2 hawashibi. Watoto wanafuta ugali wote piu, alafu baba hatujashiba kilo 2. Ikinunuliwa wali kilo 2.5 siku hiyo, yani mtoto anadonyoa yani mpaka kamchele kamoja lenkapa. Yani hakuna kushibishwa. Mnanielewa vizuri? Mahali ambapo hamna sauti ya Mungu hakuna kushibishwa hata siku moja. Ulishawahi kuona ile unakuta mko familia alafu wote wamepakuliwa wali, alafu kuna mwingine anakula na waangalia wenzao, alafu anakula na pozi ili baadaye kikiisha cha wenzao aanze kuwalingishia, ni wasioshiba.
Aanze kula kwa madaa. Sijui kama hiyo hali imeshawahi kukukuta. Unakuta mtu anaku, yani nyama ile haimalizi, anakunywa alafu anaweka kidogo, maana anajua hapa hakuna kushibishwa. Akiwa anakula yeye, watu watoe macho hivi hivi. Ulishawahi kuona kuna kapicha kama kanatembea kwenye mtandaoni, dogo mmoja anakula alafu ametoa macho hivi? Hujawahi kuona hiyo picha kwa wale wanaoingia mtandaoni? Dogo anakula, sahani yake anayo na wenzake wana sahani, lakini ameshika tonge la anawaangalia wenzake hivi. Yeye hana nyama, wenzake wana nyama. Maana anatamani hata ile iliyo huku. Ana moyo wa kulizika. Maana kushibishwa ni kulizika kwa hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatari. Laiti kama wangelisikia sauti yangu, na ningewalisha kwa mnono na ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Haya ni maagizo ya Mungu mwenyewe. Anawaambia wana wa Israeli, kama mngelisikia sauti yangu, ningefanya 1, 2, 3, 4, 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Nimeeleza kwamba sauti ya Mungu inaweza ikaja kwenye masikio yako usijue. Na nikatolea mfano wa Samueli ambaye ni nabii mkubwa kwenye kitabu cha Biblia. Ni manabii wakubwa katika manabii wakubwa waliotokea katika Biblia. Lakini mara ya kwanza Mungu anamuita akuijua sauti ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaitwa na Mungu na usijue sauti ya Mungu. Na ukaishi kwenye mazoea na usijue sauti ya Mungu. Na ukaendelea kutembea na dhambi na sauti ya Mungu inakusemesha na usijue. Ukaona ni kawaida tu. Na sauti ya Mungu kuna wakati inazima, haisikiki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazima na haisikiki tena. Sauti ya Mungu inakuja kwa upole, kwa unyenyekevu. Na kabla hujaenda kutenda dhambi, sauti huwa inaanza kusema usiibe. Alafu unasikia sauti nyingine sasa, iba bwana, kwa sababu ukiiba mtoto wako ataenda shule. Alafu unasema alafu kweli sasa nisipoiba hapa itakuwaje? Bora niibe. Na sauti ya shetani inaweza ikaongea, kwa sababu kuna sauti nyingi, lakini kuna sauti mbili kuu, moja ya Mungu na moja ya shetani. Sauti ya shetani ni ipi? Hebu tufungue katika Nyakati ile 21 na ule mstari wa kwanza.
Tena shetani akasimama juu ya Israeli,
Tena shetani akasimama juu ya Israeli,
akamshawishi Daudi.
akamshawishi Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kushawishi maana yake akazungumza na Daudi. Kumbe shetani anaweza kutoa sauti akazungumza na wewe. Kama aliweza kuzungumza na Daudi, ashindwe kuzungumza na wewe? Daudi aliyekuwa kipenzi cha Mungu, mpaka Biblia inamsifu, Mungu mwenyewe anamsifu, anajivunia kwa sababu ya Daudi. Lakini shetani anamshawishi. Kushawishi maana yake kuna kuzungumza ndani yake. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu akasema nilishawishiwa nipange hii nyumba. Maana yake amekutana na dalali akamwambia hii nyumba bwana, historia yake kila anaingiaga humu, akitoka humu ndani huwa anajenga. Umeshawishiwa kwa maneno. Na wewe ukiangalia nyumba kwa maneno ya dalali, hao wote najua hapa mmepanga, hata mimi najua hiyo issue ya kupanga. Si mshakutana na madalali? Yaani hata kama nyumba imekaa kaa hivi, dalali lazima atakwambia. Ukiongea naye tu kwenye simu, ukaanza anza kuniambia ikoje, atakwambia ina tiles mama, imepigwa tiles juzi tu, kumbe tiles zenyewe za kitambo zimesuguliwa. Kwa kushawishiwa unajikuta unafanya kitu kwa kushawishiwa. Kwa hiyo Daudi, Biblia inasema akashawishiwa. Endelea hapo kidogo, endelea mpaka chini hapo.
Basi Daudi akamwambia Yoabu
Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wote,
nendeni
Nendeni mkawahesabu
Israeli toka Beersheba
Israeli toka Beersheba mpaka Dani,
mkanipashe habari
mkanipashe mimi habari baada ya kuhesabu,
nipate kujua jumla yao.
nipate kujua jumla yao.
Naye Yoabu akasema,
Biblia inasema Yoabu akasema,
Bwana na waongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo.
Bwana awaongeze watu mara 100 kwa hesabu yao ilivyo.
Lakini bwana wangu mfalme,
Lakini bwana wangu mfalme,
si wote watumishi wa Bwana
si wote hawa watumishi wa Bwana?
Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili?
Mbona bwana wangu alitaka neno hili?
Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli?
Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli?
Lakini neno la mfalme likawa na nguvu
Lakini neno la mfalme likawa na nguvu sana juu ya Yoabu.
juu ya Yoabu.
Hapo hapo tulia. Hapa tunamuona Daudi. Daudi ametoka vitani kupigana vitani. Na ile vita alishinda sana. Lakini ndani ya ile vita palikuwepo na malaika wakipigana. Sasa Daudi akajua ni kwa uwezo wake yeye wa vikosi vya vita ndio vimempatia kushinda. Kufanikiwa kwako wewe unaweza ukajivuna kwa sababu eti kwamba ni wewe uliyefanya. Si wewe, ni kwa sababu ya Mungu ndio unaweza kufanya hicho unachokifanya. Unanielewa vizuri? Ni kwa sababu ya Mungu anaruhusu, tuna uwezo wa kutembea na ukajibishana na yule unayejibishana naye. Lakini kama asingelikuwa Mungu huwezi fanya chochote. Daudi alijiona ana uwezo, na uwezo alioupata ni kwa sababu ya watu alionao. Shetani akamhubiria kwamba hii uliyofanya ni kwa sababu ya watu ulionao. Na ndio maana kuna mtu anaweza akajivuna kwa ajili ya mtu fulani. Sikiliza mpendwa, usijivune kwa mtu fulani. Mungu akimleta mtu kufanya, akafanya akaondoka, usianze kuumiza kichwa chako, kwa sababu aliyemleta ni Mungu na muda wake umekwisha. Usianze kupata shida, jamani, sasa nitaishije? Kwani mwanzoni uliishije mpaka Mungu akamleta? Kila jambo tunatakiwa kumpa Mungu utukufu, kwa sababu yeye ndiye aliyefanya kwenye maisha yetu. Daudi akasahau kumpa Mungu utukufu. Kilichokutwa pale, amekaa, shetani anaanza kumwambia Daudi, hebu fanya mpango wa kuwahesabu watu. Hii kuhesabu watu inaitwa kwa sisi huku Tanzania inaitwa sensa. Unahesabu watu kujua idadi ya watu ulionao, ili ujue wapiga kura ni wangapi. Kwa hiyo hata zamani hii sensa ilikuwepo, ili wajue kwamba walipa kodi ni wangapi, ilibidi kwanza wahesabiwe watu. Na ndio maana hata zamani kila kichwa kililipa. Wangapi wanajua ile kodi ya kichwa ile? Kuna watu wale wa zamani wale wa miaka hiyo wanajua kulikuwa kuna kodi ya kichwa. Yaani kila kichwa kikitoka ndani fulani hii bei fulani hii, serikali inachukua hela. Yaani wakigonga mkitoka na familia si watano, oh, vichwa vimetoka bei fulani ngo. Ilikuwepo hiyo kodi ya kichwa. Na zamani sensa ilikuwa inawasaidia kujua ni wanaume wangapi watakaowapata kwenda katika vita. Ukisoma katika Biblia utaona anasema wanaume wakahesabiwa wavutao upanga. Manake walikuwa wanatafutwa wanaume wa kuingia vitani au wanaume walionao katika serikali ile kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo katika ile vita Daudi aliyoshinda, akujua ndani ya ile vita kuna mkono wa Mungu. Na shetani alijua ili nimkosanishe na Mungu apate mapigo, natakiwa kwanza nimshawishi. Shetani anachotumia kwanza kwa mwanadamu ni ushawishi. Alipoingia kwenye bustani ya Eden, alichokifanya alizungumza kwa sauti. Na ile sauti zilikuwa ni sauti mbili. Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu iliyowazuia msile tunda hili. Na sauti ya pili ilikuwa ni sauti ya shetani iliyosema kuleni, maana mkila mtafunguliwa macho.
Kwa hiyo kwenye jambo nalolifanya panaweza pakawa na sauti za kukutoa kwenye direction, lakini ni vizuri kusimama na ile sauti ya kwanza uliyoisikia kutoka kwa Bwana, kwa sababu sauti ya kwanza huja kwa upole, sauti ya kwanza huja kwa unyenyekevu. Mungu huzungumza kwa upole sana. Mungu anaga ya taratibu. Ukiwa ndani ya utulivu wa Mungu unamsikia Mungu. Na ndio maana Yesu alipata muda kwanza wa kujitenga. Sikiliza, ukitaka kusikia sauti ya Mungu, pata muda wa kujitenga. Tafuta muda wako mzuri na Mungu. Kwa sababu unapokuwa sokoni unasikia sauti za watu wengi. Kitunguu 300, 200, 500, 400, hiki, sauti nyingi zinakuvuruga. Huwezi sikia sauti ya Mungu pale, kwa sababu Mungu anahitaji utulivu. Usikii sauti ya Mungu kwa sababu uko busy sana, huna muda na Mungu. Si tunaelewana vizuri, mwana wa Mungu? Haleluya. Daudi alipomaliza kuhesabu, ndipo Mungu sasa anakuja. Anamwambia Daudi, kwa nini umefanya hivi? Anamtuma nabii Gadi, nenda akamwambia Daudi alichokifanya. Sikiliza, Mungu aangalii kwamba shetani ndio aliyekudanganya. Mungu anaangalia ni wewe ulioisikia sauti ukaifanya. Japo ni shetani anakudanganya, lakini Mungu aangalii shetani, maana anasema amekupa ufahamu na akili ya kukataa shetani. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana yake amekupa akili ya kumkataa, ya kumpinga. Ukimkubali maana yake shetani anakuwa na wewe. Ukimkataa maana yake anakimbia. Kwa hiyo anachokifanya Mungu aangalii shetani kaja, maana anajua shetani atakuja. Maana hata yeye shetani alikuja akamwambia kwa sauti, ikiwa mwana wa Mungu waweza jitupa chini na malaika wakakudaka. Akasikia sauti hii, hii sauti si ya Mungu, hii sauti ya shetani. Hata kama ni sauti inatumia neno, lakini si sauti ya Mungu. Kuna sauti nyingine inaweza ikatumia andiko, kwa maana imeandikwa fanya hivi. Ndio maana unasikia kuna watu wengi wanasema imeandikwa Suleimani akawa na masuria sijui 90 na ngapi, mia ngapi, mia ngapi. Kwa hiyo mzee, hebu kusanya ndani, weka watu hapa. Kama mfalme unaangalia leo huyu, unaingia kwa huyu, unaingia kwa huyu, unaingia kwa huyu. Alafu unasahau kama ulishaikuaga na huyu. Hivi wafalme ndio walikuaga hivyo zamani. Ana wanawake wengi. Wewe fikiria Suleiman ana wanawake mia, sijui tisini, 900 sijui na ngapi, masuria sijui wangapi, 300. Kwa hiyo alikuwa na watu buku, yani ana wanawake 1000. Ule mwanamke wa kwanza utakujaga kumkumbuka lini? Na una 1000. Mpaka unaweza ukakutana, mbona kama sikukuona, nilikuona wapi? Ni mimi yule mwanamke wa kwanza. Maana ushalala na 1000. Sasa huyu wa kwanza kama unamfananisha fananisha hivi. Sasa sauti hizo mara nyingi zimewafanya watu kukosa imani na kukosana na Mungu. Sauti ya Mungu inasema amwachaye mke azini, lakini sauti ya shetani inakwambia Suleimani alioa wengi. Sasa Mungu amekupa ufahamu na akili wa kuchambua, kujua ni sauti gani inaweza kukupa manufaa kwenye maisha yako ya Ukristo. Unanielewa? Shetani akamshawishi. Tunaweza tukashawishiwa tumwache Mungu. Tunaweza tukashawishiwa tuache kanisa. Tunaweza tukashawishiwa tuache imani. Na sauti zile zikakuvuruga, zikachanganya kichwa chako, ukajikuta unaacha sauti ya mwanzo ya Mungu iliyokuambia nenda pale, niko pale. Lakini uko pale unaisikia sauti ya Mungu. Na Mungu anapokuambia nenda pale, maana yake anakuwa ana ufunguo wa kufungua tatizo lako ulilonalo. Kinachotakiwa ni uvumilivu tu na kung'ang'ana kusema, nilimsikia Bwana akisema niketi hapa. Wanakuambia ondoka, unaambia hapana, sikuja hivi hivi, nilisikia sauti ya Bwana. Na Mungu mchana wa leo anataka wale tu wanaoisikia sauti yake. Anasema kondoo wangu isikia sauti yangu na wao unifuata. Umesikia sauti ya nani ukamfuata, akaondoa tumaini kwenye moyo wako? Umesikia sauti ya nani ukaifuata, ikaumiza moyo wako ukakutenga na Mungu?
Kama ingelikuwa Sara asingelisikia sauti ya Mungu, asingelizaa. Unanielewa vizuri? Wakati Mungu ameingia kwa Ibrahim, yuko ndani kwenye nyumba ya Ibrahim, wamekula malaika, wameandaliwa chakula. Malaika wanaweza wakavaa mwili. Kwa hiyo hata shetani naye anaweza akavaa mwili akakuletea sauti. Mchungaji yule, kwa kweli hana Mungu. Nimeota. Chungeni sana na mandoto haya. Mnanielewa vizuri? Mungu anaweza akakusemesha kwenye ndoto, vile vile hata shetani anaweza kusemesha kwenye ndoto. Na Mungu huwa akusemeshi kuondoa mahusiano ya mtu wako wa karibu, huwa akusemeshi. Ila Mungu anakusemesha juu ya kitu kibaya kinachokuja juu ya maisha yako. Hizi ndoto wanazoota watu wanasema nilikuwa nimelala nikaona mamdogo amekuja ananiroga. Hapana, shetani naye anaweza akavaa umbo la mamdogo akaja akakuroga. Mungu hawezi kukuonyesha alete ugomvi na mtu muanze kupigana vita, maana vita sio yako, vita ni ya Bwana. Yeye ndiye anajua anayekutesa na anapigana naye kimya kimya. Kama angelikuwa anatuambia huyu mchawi anakuroga, huyu mchawi, tungekuwa tuongei na watu wote hapa kanisani na majirani nao tungekuwa tuongei nao. Lakini Mungu anaficha. Kwa nini? Ili usiwe kikwazo au kikwazo kwa mwingine au yule akawa kikwazo kwako. Sasa watu wanaweza kusema nimeota ndoto, lile kanisa sio kwa kweli, sio. Shetani anaweza akakuotesha ndoto ukaondoka kwenye kanisa, ukamchukia mchungaji bule, ukatoka kanisani bule, ukaenda kupotelea huko kabisa kabisa kabisa. Ukiota ndoto mwambie Mungu nihakikishie ni kweli. Sasa Mungu huja mara ya kwanza, huja mara ya pili na huja mara ya tatu, unamtambua huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtambua huyu ni nani? Ni Mungu. Sara anaambiwa baada ya kula kuwapokea malaika. Na ndio maana Mungu anahitaji kwanza ukarimu. Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa sababu ni mkarimu. Unawakarimu watu. Unanielewa? Una moyo wa ukarimu. Ibrahimu alikuwa na moyo wa ukarimu, akawapokea malaika. Walipoingia malaika wakasema, katika kitabu kile utasoma kwa muda wako, kitabu kile cha Mwanzo 18 mstari wa 14, mstari wa 10 mpaka 14 utasoma ukiwa nyumbani. Wamemaliza kula, wanamwambia Sara, nikikujia mwakani nitakukuta ukiwa na uzao ndani ya nyumba yako. Unanielewa vizuri? Mungu aliongea mara ya kwanza na Ibrahimu, nenda nitakupa watoto kama mchanga wa bahari, nitakupa watoto kama mchanga wa bahari. Bado Mungu aliendelea kusema, kusema, kusema. Amekuja tena katika mwili. Kwa hiyo Mungu anaweza akaja katika mwili akazungumza na wewe. Usipokuwa makini kuijua sauti ya Mungu, utasema ni mchungaji tu yule, ni mchungaji tukaongea mambo yake bana. Unaondoka hujui, ukujua kuwa Mungu alikuwa anakusemesha juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu anaambiwa mwakani miezi kama hii mke wako atapokea mimba. Mama kwa sababu hakujua sauti ya Mungu alicheka. Tunaposikia sauti ya Mungu inakujaga, inakuwaga kama ya kizaifu dhaifu, yaani kama haina maana kwako. Na ndio maana katika udhaifu ndipo Mungu hujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Katika udhaifu ndipo Mungu hujitukuza. Paulo anasema katika udhaifu wangu nilionao neema ya Mungu yanitosha. Maana yake nilisikia sauti ya Yesu nikiwa ninaenda mahali huko kuwatesa Wakristo. Kwa sauti hiyo naamini neema yake yanitosha. Hata ningelikuwa ni dhaifu wa namna gani. Kanisani, kanisa linaweza likaharibika kwa sababu ya watu wanataka wasikie sauti ya Mungu inatokea kwa mtu mwenye fedha.
Akisimama akasema ana hela kwa sana burungutu, akimaliza anapiga hapo, wanasema hakika Mungu amesema. Lakini akija mama amechoka, iko hivi. Kwanza huyu njaa zinamtesa. Wanasahau kumbe Mungu katika unyonge ndiye anathibitika. Na ndio maana anasema amewanyima maarifa wenye nguvu, amewapa nini? Maarifa wanyonge wasiojiweza. Na ndio maana kanisa hili hatuna mheshimiwa. Mheshimiwa ni Yesu peke yake. Ukija ukapaki benzi hapo, paki benzi, tafuta kiti cha nyuma, kaa. Hakuna mheshimiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mheshimiwa. Mheshimiwa ni Yesu peke yake. Mimi hata hapa ushawahi kuona kiti changu? Unajua kiti changu hapa? Hujui. Kuna wageni wengine wamekuja hapa hawajui kama mimi ni mchungaji. Wanaona nakaa kwenye vyombo mara hawaelewi. Mpaka waone mchungaji karibu ndo naona. Kwa sababu mheshimiwa ni Mungu tu. Sisi ni watumwa tusiokuwa na faida mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisubiri upewe uheshimiwa utachelewa sana. Hapa hakuna mheshimiwa fulani mpigie makofi, tuna waziri wetu hapa jamani wa TAMISEMI. Hapa hamna hapa. Waziri wako kwenye kiti chako na kazini kwako huko. Hapa tunamtafuta Yesu, maana Yesu ndiye waziri mkuu na rais. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sara alipoona kwanza malaika wamekuja, miguu yao ni michafu, wamevaa umbo la mwanadamu. Akitazama miguu yao, wamewapa maji wenyewe wanao. Yaani unampa mtu anawe. Na pengine unaona kabisa malaika huenda alivaa kiatu kingine hata kimetoboka. Yaani unaangalia, haya, nilitegemea aje fulani hivi ndiye aje aniambie hizi habari. Sasa anakuja huyu jamaa. Tunawapa maji, tumewapa chakula. Manake mlikuwa mna njaa, tukawapa chakula. Na miguu yenu ilikuwa ina vumbi kwa sababu mmetoka jangwani, tukawanawisha. Halafu leo unaongea. Akacheka. Lakini kile unachokidharau ndicho kinachokupa tumaini la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nilipoanza huduma, nilianza huduma kwenye hali ya chini sana. Nilikuwa ninamalizia hapo, alafu kwa sasa somo refu, Mungu akinipa neema nitaelezea siku nyingine. Lakini nimeisikia sauti ya Mungu inaniambia nikaanze kazi. Nilipokuwa naanza kuanza kazi, zikaja sauti nyingi. Wengine wanasema subiri kwanza baada ya mwezi mmoja, wengine wanasema poa kwanza. Sauti nyingi zikanivuruga. Lakini nikasema mbona nilimsikia sauti moja ikisema nianze kazi, ile niliyoanza nayo ndio naenda nayo. Haijalishi ni mazingira gani napitia, lakini ile sauti niliyoisikia nitang'ang'ana nayo. Ng'ang'ana na sauti ile ya Bwana uliyoisikia. Kama sauti ya kwanza ilikwambia njoo kanisa hili ili uishi maisha matakatifu, ng'ang'ana na hiyo sauti. Maana unaweza ukaingia ndani ya kanisa, akainuka mzee wa kanisa akaanza kukuambia sauti usizozipenda, ukasema siendi tena lile kanisa, mzee wa kanisa amenivuruga, mchungaji amenivuruga, shemasi amenivuruga. Hizo ni sauti za watu. Sauti ya kwanza izingatie ni ya Mungu, ambayo itakusaidia kwenda katika mji ule mtakatifu. Mungu anapeleka watu kwa maana na kwa muda na kwa saa na kwa jambo fulani, na tuko kwa hapa kwa sababu ya kwenda mbinguni. Tumeisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikicheki sina pesa ya kuanza kazi ya Mungu, nikatoka na nimeambiwa nilete pesa kiasi fulani kulipia kodi ya eneo. Sina hiyo pesa, lakini si nimesikia sauti, na sauti iliyoniita ina hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ina hela, ila mimi ndo sina hela, ila sauti iliyoniita ina hela. Na ndo maana mtu akiondoka mwenye pesa, sina haja ya kuhuzunika sana, maana mwenye sauti ndiye aliyemleta, ana uwezo wa kumleta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kumleta mwingine na kazi ya Mungu ikaenda. Kazi ya Mungu haiwezi kukwamishwa kama ukisimama na ile sauti iliyokuita. Na Mungu anaweza akamleta mtu akakaa akafanya akaondoka. Usiumie, kwa sababu hata kunguru alikuja mara moja Akamlisha, alafu safari ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nafikiri mambo haya, Mungu akaanza kuzisemesha akilini mwangu kwamba Mungu ndiye ana uwezo wa kuleta kila mtu na ana uwezo wa kumuondoa. Na usizoee kwamba nilikuwa nalishwa kunguru, asipokuja kunguru utaumia, utahuzunika. Wewe fikiria kile ambacho Mungu amesema. Yeye ndo ana kazi ya kukubadilishia. Leo alete kunguru, kesho alete njiwa, kesho alete mbuzi, kesho alete ng'ombe. Ndiyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauti ya Mungu, namalizia kwa hili. Sauti ya Mungu huja kwa upole, na sauti ya Mungu huja kwa wale watu waliojitenga, waliopata muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha. Watu hawa wameitwa, wamesikia sauti ya wito, lakini wako ndani ya Mungu, lakini hawamjui Mungu, hawamsikii Mungu. Anasema ikiwa watu wangu wakijinyenyekesha na kuacha njia zao. Unyenyekevu huu tunaupata wapi? Tunapokuwa tumetulia, tunautafuta uso wa Mungu. Ndipo Mungu anaweza akakusemesha akakwambia ikifanya kile usifanye. Hatuna muda na Mungu, ndio maana tunashindwa hata kumjua Mungu ni nani anatusemesha. Una muda na Mungu. Natamani mchana huu wa leo upate nafasi na utenge muda wako wa kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia utaona mambo yaliyomkuta Daudi. Walikufa watu wengi kwa upanga wa malaika. Watu kukosa kuisikia sauti ya Mungu imewapelekea wengi kuishi katika matatizo yasiyokuwa ya kwao. Mizimu inakutesa ni kwa sababu mizimu hiyo ilitafutwa na watu wa zamani ambao hawakuisikia sauti ya Mungu. Maisha unayoishi leo ni maisha ambayo waliyaishi familia yako ya nyuma, ni kwa sababu hawakuisikia sauti ya Mungu. Daudi anasema, na Daudi anapata kipigo. Si yeye Daudi tu, kwa sababu Daudi yeye aliachwa, lakini walipigwa wa karibu yake. Biblia inasema walikufa maelfu ya watu kwa kosa moja tu ya Daudi. Kwa hiyo kwa kosa lako moja lina uwezo la kuzofisha kizazi chako. Na ndio maana Biblia inasema uwapatiliza wana wa uovu kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne cha wale wamchukiao. Maana ukimchukia Mungu uisikii sauti ya Mungu. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Naona watu wamechoka sana. Amina. Tusimame tu kwa miguu yetu na muda wetu umekwenda. Unanielewa vizuri? Nasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Mimi ndimi mchungaji mwema na kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kwenye maisha yako umesikia sauti ngapi zimekufanya ufike hapo ulipo? Na mtu mwingine anasema ningelijua nisingelimsikiliza huyu kufungua biashara, kwa sababu alinishawishi nifungue biashara na nimefungua biashara, nilichokutana nacho ni hiki. Ni sauti ilikusemesha kwamba ukiingiza pesa kwenye duka utapata faida, lakini sauti hiyo haikuwa ya Mungu. Lakini ukisikia sauti ya Mungu vizuri kwenye maisha yako, chochote utachokifanya lazima kiwe na baraka ya Mungu. Ukifanya kitu kaona hakina baraka ya Mungu, jua kabisa hukuisikia sauti ya Mungu. Ulisikia sauti ya akili yako kwamba fulani amefungua duka na mimi nikafungue, fulani amefungua supermarket na mimi nikafungue, fulani anauza urembo na mimi nikauza urembo. Na mwisho wa siku kwa sauti ile ya mazingira imekupelekea ufike mahali ulikofika. Nilisikia sauti inaniambia huyu ndiye mume wangu, alafu mwisho wa siku nasema hivi nilikosea eh? Mbona ngumi zimekuwa nyingi? Hiyo ni tamanio la moyo wako, wa sauti ya moyo wako.
Tujifunze kusikia sauti ya Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu atakupa mume mwema. Maana anasema mume mwema hutoka kwa Bwana, na Bwana humleta kwa sauti. Haleluya. Sauti ya Mungu inaweza ikakwambia usiende leo kazini, maana leo jengo litalipuliwa lote. Ukitii sauti ile unashangaa. Kuna watu wengine walisikia sauti ya Mungu walipokuwa wanapanda meli, amekata tiketi yake vizuri, anasikia sauti inamwambia usiende. Yaani umeenda umekata tiketi kabisa na unayo mkononi, imefika kesho asubuhi na unatakiwa usafiri uende Bukoba au uende Manyara, alafu unasikia sauti inakwambia usiende. Unaanza kuangalia 60,000 yako uliyoitoa kukata tiketi. Kwa nini sauti isingelikuja mwanzo? Sauti ya Mungu inapokusemesha usianze kusema, usianze kuweka vikwazo, kusema hiki na hiki, kusema kile na kile. Sauli alikataliwa na Mungu kwa sababu alisikia sauti ya watu. Tumesikia sauti za watu, tumefika mahali Mungu ametukataa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli anakataliwa. Mungu anamwambia ukiangamiza chukua kila kitu kichome. Lakini watu wanamwambia kwa nini usichukue hii mbuzi, hii kondoo ukampelekea Bwana madhabahuni? Mbona ni sadaka safi? Ni kizuri kweli kwa kumpa Bwana, lakini Bwana hajasema umpe. Bwana amesema kiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akamsemesha mchungaji akamwambia kijana uliye naye achana naye, Mungu atakupa mwingine, kwa sababu ya muda mrefu umekaa na unaona unazeeka. Yani mazingira yanakusemesha umeanza kuwa mzee. Mungu akifanya anaangalia sauti yake, aangalii mazingira yalivyo. Unanielewa vizuri? Ila moyo wako na mwili wako ndio unaangaliaga mazingira, ila Mungu haangalii mazingira. Ibrahim anamwambia Sara, anacheka anasema nimekuwa mzee, siku zangu zimekoma, itawezekanaje mazingira hayo? Itawezekanaje nizae? Itawezekanaje niolewe? Mbona nina miaka 50? Hayo ni mazingira yako. Ila Mungu hatazami mazingira, Mungu anatazama sauti yake imesema nini kwenye maisha yako. Tunaelewa vizuri wana wa Mungu? Mazingira yoyote yasikupe shida. Mazingira yoyote yasikufarakanishe na kile ulichokisikia. Kama Yakobo alivyomng'ang'ania malaika, akasema nimesikia ni malaika na nitakung'ang'ania kwa sababu nimesikia sauti mpaka unibariki. Biblia inasema wakashindana usiku kucha, anang'ang'ana akateguliwa mpaka mfupa wa paja. Lakini japo ameteguliwa anang'ang'ana, japo ana maumivu anayasikia kwamba nimeumizwa hapa kanisani, nimeumizwa hapa nilipo, ila nimesikia sauti ya Mungu, nitang'ang'ana na wewe. Unachechemea huku unaisikia sauti ya Mungu, unaendelea. Kuna mahali ambapo unaweza ukapita ukakutana kabisa shetani akakupiga, lakini kwa sababu umeisikia sauti ya Mungu unasema sikuachi. Kuna wakati ambako unaweza ukaishikilia sauti ya Mungu ukashangaa Mungu amebadilika kwenye ndoa. Usiache sauti uliyoisikia, endelea kung'ang'ana katika majeraha hayo. Mungu atakuheshimisha tena kwa sababu umeisikia sauti yake. Moyo wa mume wako unaweza badilishwa, moyo wa rafiki yako unaweza badilishwa. Kuna majira ambayo Mungu anaweza akakujaribu, akamruhusu shetani akuguse kama Ayubu alivyomgusa shetani alivyomgusa Ayubu, ili ajue huyu sauti yangu ataikana. Ayubu hakusikia sauti ya mwingine, alikuja mpaka mke wake akamwambia, simkufuru Mungu ufe tu, tuzike tujue kabisa tulizika mtu. Anamwambia, mbona unanena kama wanawake wapumbavu? Maana sauti ninayosikia si ya Mungu, ni ya wapumbavu. Tujifunze kutofautisha hii sauti ya Mungu au ya wapumbavu, kwa sababu sauti ya wapumbavu inaweza ikakutoa katika lengo na kusudi la Mungu. Unanielewa vizuri mwana wa Mungu? Hebu inua mikono yako, nataka kuomba. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume waliotumia fursa zao kuja katika nyumba yako hii ili kusikia sauti yako, Ikizungumza juu ya maisha yao. Bwana Yesu, ninaomba neema yako iwafunike na useme nao katika utulivu, maana Bwana unena katika utulivu, na ndio maana alipokuwa jioni, wakati wa utulivu, jua likiwa limepunga, ulitembea katika bustani ya Eden kwa ajili ya kuzungumza na watoto wako. Bwana, ninaomba watoto wako wape neema watapokuwa magotini kuisikia sauti yako, wasemeshe. Kuna sauti nyingi zimeingia kwao na zimewafanya wafarakane na wewe Mungu. Kuna sauti nyingi zimewafanya waondoe upendo na wewe Mungu. Kuna sauti nyingi zimekuja kwao zimewasababishia waache kweli yako Mungu. Baba, ninaomba neema yako, wasemeshe tena, zungumza nao. Na kuna wengine Bwana ulishawaacha kwa sababu walikuwa wakaidi, hawasikii sauti yako. Bwana, ninaomba wasaidie, wape neema ya kusikia kile unachowaonya na kuambia katika jina lako Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya neema yako. Ninaweka Bwana watoto wako wa kike na wa kiume, ninaomba Bwana wawezeshe usiku wa leo wanapoenda kulala, wengine Bwana wasemeshe, fungua masikio yao yaliyokuwa yamezibwa kwa sauti nyingi na kelele nyingi. Wape sauti moja kutoka kwako, wasaidie Mungu, wasaidie Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, amina.